Inasemekana kwamba eti Rayvanny tayari amesharipoti katika kituo cha polisi ambapo jarida la kesi yake tayari limeshafunguliwa na yeye tayari amesharipoti, na inasemekana ambaye amefanya hivyo ni Kajala ambaye ni mama mtoto wa Paula, ambapo tunajua kabisa kwamba mwaka huu mwanaye anaelekea na masomo anaendelea na masomo yake ya form 5. Kwa hiyo kwa kitu ambacho kimetokea ingekuwa ni ngumu sana kwa shule nyingine kuweza kumpokea kutokana na skendo ambayo kila mtu amekuwa akizungumza. Sasa msanii kutoka lebo WCB Wasafi, nazungumzia Rayvanny au Raymond, ni kwamba aliweza kuposti picha hii ya Valentine. Aliweza kuposti kumradhi video yake pamoja na Paula, ambapo tunaona alikuwa katika gari, na baada ya kuiposti video ile ni kwamba watu wengi wakaja kushtuka, ha, kumbe Paula pamoja na Rayvanny. Lakini kitu kingine watu walichokuja kushtuka zaidi ni kwamba Paula mbona ni mwanafunzi afu Rayvanny ni mtu mzima, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunajua kesi zake zinakuwaje. Sasa kesi kama hii inaonekana kabisa mama mtoto ameonekana kwenda kwenye sheria na kuweza kumshtaki Rayvanny kwa kitendo alichokifanya kwa kuweza kuachia video katika hadhira ya watu, na watu wakaweza kuichukua, walichukua chap chap, unajua wambea hawakosei na hawachelewi, wakaweza kuichukua video wakaisave kwenye simu zao. Kwa hiyo akafuta. Kwa hata kama kufuta basi maana yake haijasaidia chochote, maana yake kila mtu ana hiyo video. Kwa hiyo inasemekana kwamba Rayvanny amesharipoti tayari, lakini Karima Story amesema kwamba kaka yuko maeneo tayari kuripoti. Kweli nimeamini Harmonize hataki mchezo, anatupenda watoto wa kike, sio kwa kutupigania hivi. Mpaka amehakikisha ameripoti kituoni, yani mpaka amehakikisha kwamba Rayvanny ameripoti kituoni. Kwa hiyo bado sijaona video ambayo inamuonyesha Rayvanny akifika pale katika maeneo ya Kawe au sio, ya polisi. Kwa hiyo watu wamekuja kucomment hapa chini, ya mwingine akisema safi sana huyu ajue kuwafanya kimya kimya, maana sisi video ya nini? Hawa wamezoea kudhalilisha watu. Amesema asichokitaka amo yeye kuitwa baba mkwe tu. Haya, mwingine akisema bado najiwazia tu hivi ni kwamba nyie wote mmeshapata. Haya bwana. Mwingine akisema ndio anatutetea wanawake, ila sisi ndio hatujiheshimu, kwani yeye alilazimishwa kwenda kumfuata Rayvanny, hakujua kwamba yeye ni mwanafunzi. Lazima tujiheshimu wenyewe na tutaheshimiana. Mwingine anasema picha ipo wapi? Ameenda kuripoti. Amesema mnazalisha au mnajizalisha? Mtoto angeshindana na mama yake kutingisha miuno na kuposti mtandaoni. Kwanza kaposti kutafuta nini? Si kutafuta watu. Harmonize yeye ni wivu, mwenzake anakula bata laini, anatembea na mama mkubwa, anaonyesha thamani ya ubaba wa kambo. Bosi wake ana hela atamtoa, au sio? Watoto wanauma sana, Mungu awanusuru na manyang'au, au sio? Harmonize mwenyewe mwanamke, sasa sijui unasema Harmonize upi? Haya, mwingine sema huyu jamaa moyo haiwezekani upiganie kesi kama hiyo na kiki zake hazifai. Mwingine ndiko je, naelekea kwa babu Sumbawanga, mjomba Mchumali hawezi kumsnitch hivi Vani, au sio? Wachana na Makonde, somehow kiki yake ilikunywa maji au sio? Hilo nalo litapita sawa, chawa wa hiari wa Harmonize. Amesema kama kweli mwanafunzi du, hii ndio sheria ya nchi inayosema. Ashukuru ni chui, angekuwa simba sasa hivi mngeimba asalala. Amini kwamba da mwingine ukweli anatupenda. Tuliza mkono uandike vizuri. Kwa hiyo hayo ni maoni ya watu na wadau mbalimbali ambao wamekuja kucomment kuhusiana na issue nzima ya Rayvanny pamoja na Paula. Bado ni ya moto na hatujajua hatima yake inayoendelea baada ya hapo, kwa sababu tunajua ni hatua za awali za kufungua kesi na jarida na vitu kama hivyo. Kwa kinachofuatia sasa hivi ni kuelekea kwenye mahakama, na kama unavyojua kabisa kwamba sheria hairuhusu mtu kutembea na watoto. Kwa hiyo ukitembea na age ambayo kikweli haijaweka sawa sawa, haijakaa sawa sawa, yani si ya kiutu uzima, inaweza kukuta mazito. Na Vanny Boy ndio muhanga. Yani mwaka huu kauanza vibaya, na tunaona alitoka kuachia albamu yake ya Sound from Africa, lakini sasa hivi tunaona ameingia katika kitu ambacho watu wengi wameshindwa kujiuliza, wameshindwa kuelewa. Wow, ni kitu ambacho ni kibaya sana. Kwa hiyo Tumwombee Rayvanny kama anavyosema Harmonize kwamba pray for Rayvanny, lakini hicho kitu alichokifanya sio kizuri, na lengo lilikuwa ni kuzima kiki ya Harmonize pamoja na Kajala, lakini mwisho wa siku yakamwangukia yeye mwenyewe. Tukutane katika next update, hakikisha na subscribe, share, like and comment.